Mtazamaji wa TAG Online TV, mbele yako tupo na mkurugenzi wa miradi jimbo la Manyara Magharibi, mahali ambako leo ni furaha kweli kweli, Bwana akiadhimishwa kwa matendo makuu ya miaka 85 ambayo ametembea na kanisa hili, na zaidi mengi anayo yeye. Mimi tu hapa nitafanya kumuuliza walau tufahamu Bwana amefanya nini kwenye lile eneo ambalo analisimamia. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina. Asante sana mtangazaji.
Karibu sana TAG Online TV.
Asante sana.
Ninatamani kujua kile Bwana amefanya kwenye eneo la miradi kama ni kuongezeka au ni miradi gani imefanyika au hali ipoje. Lakini kabla ya hayo, mtazamaji shauku yake anatamani kufahamu huyu ni nani. Karibu.
Asante sana. Ninaitwa ndugu Hosea Laja, ni mkurugenzi wa idara ya miradi jimbo la Manyara Magharibi. Nikiwa kama mkurugenzi wa idara hiyo, nina hakika ya kusema kwamba Bwana amefanya kwenye jimbo letu la Manyara Magharibi kwa sababu ni jimbo ambalo lina muda si mrefu tangu kuanzishwa kwake na miaka kama 12, na katika muda huu wa miaka hiyo 12 tumemwona Bwana akiendelea kuinua watumishi wake na hasa katika huduma hii ya miradi. Kanisa lilianza kama jimbo jipya, lakini katika uanzishaji wake kama jimbo jipya lilianza na miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kuanzishwa kwa chuo cha kupanda makanisa iliyojengwa na jimbo, na baada ya hapo jimbo liliendelea na miradi mingine, na hata sasa tunavyozungumza katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG, kanisa pia linaweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo kikubwa cha ufundi ambayo inajengwa katika wilaya ya Hanang', na hili ni moja ya miradi mikubwa ambayo inaenda kutekelezwa ndani ya jimbo letu la Manyara Magharibi ambaye inawenda kugharimu shilingi bilioni 1.18 hadi itakapokamilika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuinua na tunamwona Mungu akiendelea kuliinua jimbo hili na watumishi wake wakiendelea kuinuliwa katika utumishi katika idara hii ya miradi.
Mtazamaji, ni mkurugenzi wa idara ya miradi kwa jimbo hili la TAG, jimbo la Manyara Magharibi, akitupitisha namna ambavyo Bwana amefanya na hata leo anamuadhimisha. Mkurugenzi, kwa miradi hiyo mlioifanya mpaka sasa imekamilika, ni miradi mikubwa na yenye utukufu kwa Mungu, lakini pia ni miradi ambayo inasaidia kuongezeka kwa kanisa. Ukitaja chuo cha kupanda makanisa, manake tunaongea kwa habari ya kanisa kuendelea kusogea, kuongezeka, kwa sababu hapo ndio wanatoka wale ambao wanakwenda kuyachunga hayo makanisa. Labda shabaha kuna labda idadi mlikuwa mmekusudia tangu tuwe jimbo miaka 12 leo, walau tuwe tumekamilisha miradi hii kadhaa na miradi ile imeenda vile vile, au bado kuna mingine mnaendelea kuikamilisha?
Asante mtangazaji, kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, miradi inayoendelea na ambayo iko kwenye maono ya askofu wa jimbo ni mengi. Mengine hatujaleta kwenye uwazi na kwenye kwa sababu yapo kwenye mchakato. Kwa hiyo si hayo tu ambayo nimekwisha kuyaeleza, lakini jimbo kama jimbo ina mkakati wake wa kimaendeleo hasa katika idara hii ya miradi. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuyasemea kwa sababu yeye ndiyo msemaji katika yale miradi ambayo iko mezani kwake ambayo tayari imeshachakatwa, lakini katika hayo ambayo yako wazi tunamwamini Mungu atakamilisha vizuri.
Hongereni kwa ujenzi wa chuo cha VETA.
Nashukuru sana.
Baba Askofu Mkuu amewapongeza sana na akiwaunga mkono kwa kitita ambacho si haba kuhakikisha munasonga mbele. Mwitikio na ushirikiano katika mchakato wa kulianza jambo hili kubwa kwenye mkoa huu, kwa maana ya bila shaka mlibisha sana hodi kwenye ofisi za serikali kuhitaji kuungwa mkono na kufata mchakato hii.
Kwanza mwitikio kwa wana Manyara Magharibi na hata ushirika watu kwenye kujitoa kwenye kufanikisha hii hatua kubwa ambayo inaenda kuwatoa vijana kwenye changamoto ya ukosefu wa ajira na kwenda kujiajiri, ilikuwaje?
Mtangazaji, ninakushukuru. Kanisa la TAG liko kwenye mkakati mkubwa sana ambaye tunamwamini Mungu katika mkakati unaoibuliwa na askofu wetu mkuu. Katika hali hii imeambukiza kwenye ngazi ya jimbo na ngazi ya jimbo imeambukiza kwenye ngazi ya section hadi kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo kila mmoja analiona jambo hili kama sio jambo jipya, lakini kila mtu ana shauku ya kuona tukifika mahali. Kwa hata tulipokuwa tumewaza kwamba tufanye jambo hili, watu walikuwa tayari na kuhakikishia kwamba hata pale tulipofikia ni jambo ambalo limeanzishwa ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu ilikuwa kwenye meza ya askofu wa jimbo na sasa iko kwenye mpangilio kwamba by June, Januari 26 tutaanza kuanzisha ile huduma itaanza pale kwenye ile chuo ambayo askofu mkuu leo ameweka jiwe la msingi. Lakini pia tunashukuru sana askofu mkuu, kwa kweli ametutia moyo, pamoja na kwamba hata hatukutegemea kwamba angeweza kufanya kitu cha namna ile, lakini hata kama yeye asingesema kitu, lakini tuna mkakati. Hatukufanya kwa sababu tunategemea askofu mkuu aje tushike mkono. Kanisa iko na mkakati wake, na kwa sababu tunaye askofu wa jimbo ambaye yuko kwenye mkakati wa kimaendeleo, tunaamini ya kwamba na makanisa yanasapoti na waangalizi, baraza la waangalizi wako bega kwa bega na yeye. Kwa hiyo hatukuona kwamba ina changamoto katika kuanzisha mradi huo. Ni udhubutu uliopo, kwa sababu sio wengine wanaoweza kudhubutu hivyo, lakini udhubutu uliopo na ambaye yeye ameambukiza pia kwa wachungaji wengine na kuwa tayari kwamba kuendeleza jambo hili, kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa jambo hilo.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia zaidi, wanamtukuza Mungu kwa yale ambayo anafanya kupitia vyombo vyake, na mimi nilikuwa sehemu ya tukio la jiwe hilo la msingi ambalo limewekwa na Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, na ukweli ni chuo cha kisasa na wanamanyara wa Tanzania kwa ujumla, wale ambao watafanikiwa kusoma kwenye hicho chuo, mikakati iliyowekwa imewekwa wazi pale na askofu mkuu, na bila shaka hakuna ambaye atajutia, mbali na elimu nyingine, lakini pia amesisitiza kwenye eneo la elimu ya dini kuhakikisha wale mafundi na wataalamu watakaotoka kwenye chuo hicho cha Hanang VTC basi wanakuwa mafundi waadilifu. Mkurugenzi, nikushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Asante.
Nashukuru sana.
Naam.
Okay.
Mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi. Hii ni TAG Online TV, na baada ya kumsikia mkurugenzi wa miradi eneo la jimbo la Manyara Magharibi, utamsikia askofu wa jimbo yeye anasema nini kwa habari ya yale ambayo yanafanyika mahali hapa na yale ambayo yanatarajiwa kufanyika siku za usoni. Zaidi usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Mwinuka, baki nasi. Baba, karibu hapa, chukua siti.
Nafikiri apate habari hizi. Asante sana kwa sababu ya upendo wako. Niseme meza kuu, Mungu awabariki.
Swali langu kubwa baba, utatuambia maadhimisho.
Baada ya kusema hayo,